Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu, milele na milele. Amina. Nimerejea tena. Najua umekuwa ukishangaa ni kwa nini sijakuwa nikiendelea kufanya lives kama zile nilikuwa nafanya kipindi cha hapo nyuma. Wakristo wenzangu, nimekumbana na shida kidogo, nimekuwa na changamoto kidogo ambayo ilikuwa imenifanya nakosa nafasi na muda wa kuzungumza nawe mtu wa Mungu. Watu wa Mungu, kupitia hizo changamoto ambazo nimezipitia kwa hizo wiki mbili, zimeweza kunifunza na kunikomaza. Mtu wa Mungu, usiwahi amini mwanadamu yote anapokuambia ni rafiki yako. Usiwahi amini mtu yote anapokuambia yuko pamoja na wewe, anakudanganya watu wa Mungu. Muda tu na wakati ndio bado hujafika, atajidhihirisha kwamba yeye si rafiki yako wa kweli. Mtu wa Mungu, rafiki yako wa kweli ni Kristo Yesu pekee, mwana wa Mungu, kwa maana aliweza kulipia kwa gharama ya damu yake ili kupata ukombozi wako. Wiki mbili zilizopita, yani last week, a day like this Sunday, the previous day like Saturday yesterday, yani last week Saturday, niliweza kumpoteza ndugu yangu. Ndugu yangu ambaye amegonjeka muda mrefu, ameteseka muda mrefu, niliweza kumpoteza kwa hali tatanishi. Before nipoteze ndugu yangu, nilikuwa nimepoteza marafiki wote. Yaani mtu ambaye alikuwa namdhania kuwa rafiki alikuwa ameweza kujiondoa katika maisha yangu. Nami nikakiri kwamba yeyote anataka kuondoka katika maisha yangu, anataka kujitenga na mimi, siwezi kulazimisha yeye kuendelea kuwa rafiki yangu, ile hali anataka kujitenga, anajionyesha, anaonyesha signs za kuondoka katika maisha yangu. Therefore, kumpoteza ndugu yangu kunakuja wakati ambapo sina rafiki hata mmoja. Rafiki yangu akawa amebaki ni Kristo Yesu pekee, ambaye nimeshinda nikimwomba, nimeishi kumwomba na nitazidi kumwomba, nitazidi kumwabudu kwa kweli na roho. Ninatamani kumjua zaidi. Siwezi kusema ninajua Kristo kuliko wengine, ila ninatamani kumjua, ninajifunza kumjua. Kwa maana hakuna anayemjua Kristo Yesu. Usidanganywe, tunajifunza sote. Niliweza kumpoteza ndugu yangu ambaye amegonjeka muda mrefu, miaka mingi. Tumetembea kwa waombaji wengi, ila matusi na mifano mibaya ndiyo tuliweza kupokea kupitia ndugu yetu ambaye alikuwa mgonjwa. Badala ya kusaidiwa na watumishi wa Mungu, tuliweza kupokea kuchekelewa na kupigiwa mifano mibaya. Hicho ndio kitu mimi niliweza kukiona katika hali ya kutafuta uponyaji wa ndugu yetu, mpaka dakika ya mwisho ambapo tumeweza kumpoteza akaenda kupumzika na Mungu. Sikuona haja ya kuambia marafiki ambao tayari walikuwa wamekwisha jitenga na mimi. Mtu akisha jitenga nawe huwezi kumwambia ukiwa na shida, utakuwa unamsumbua bure. Swali likabaki, je, sina hao marafiki wameweza kuondoka, na shida ndio hii ambayo inahitaji marafiki na watu wa kusaidia. Je, nitaweza kuhandle vipi hii issue ambayo iko mbele yangu? Hapo sasa ndio nasikia Mungu yupo. Hakika watu wa Mungu, Mungu yupo. Usihofu. Nikikwambia kupitia video zangu kwamba amini katika Kristo na utengeneze uhusiano wako na Kristo, sikudanganyi. Mimi ninao ushuhuda kwamba Kristo Yesu Huwa anatenda, anatenda na anazidi kutenda. Na Kristo Yesu ndiyo rafiki wa kweli. Marafiki wengine wanaweza ondoka, lakini Kristo hawezi ondoka katika maisha yako. Anakuhitaji tu ukiri kwamba unamhitaji katika maisha yako, umtafute. Unapomtafuta anajidhihirisha katika maisha yako. Hakika nimeweza kuteseka, nimeweza kung'ang'ana, nikaonekana kama mtu nisiyemjua Mungu katikati ya watu, nikaonekana kama mtu maskini ambaye sijaionekana, nikapigiwa mfano. Ila naye niwashangaze kwamba yule maskini watu walikuwa wanaona ni maskini, Kristo yule yule aliweza kumultiply chakula, watu wakala, wakashiba, wakabeba vingine, wakaenda navyo. Ni muujiza ambao mimi mwenyewe siamini hadi wa leo, kwa maana tuliweza kumzika ndugu yetu on Monday, tukamlaza na tukampeleka kwenda kupumzika. Watu wa Mungu, mimi katika maisha yangu nimekuwa na marafiki wengi sana, marafiki ambao nilihisi kwa viwango vikubwa kwamba wangeweza kunijenga, tungeweza kujengana. Nilikuwa na marafiki ambao ningepata shida ningewapigia simu na tuongee, tuzungumze. Ila ilifika wakati urafiki wetu ukafika kikomo. Nami nilijua mapema, nilijua fika kwamba huu urafiki sio urafiki wa kweli, utakuja fika kikomo. Kwa sababu urafiki ambao utajengwa kwa misingi ya mtu mwingine ama watu wengine sio urafiki. Rafiki wa kweli ni yule atasimama nawe wakati wa shida na furaha, especially wakati wa shida. Na kwa sababu walikuwa wameshajitenga nami nikaona heri niwaachilie, nisije kulazimisha mtu kuwa rafiki yangu. Nikaomba Mungu, mimi sina ndugu, sina relative, sina rafiki wa kweli, ni mimi nawe Kristo. Ukiniaibisha basi nitajua Kristo ninaye mwabudu sio wa kweli. Naye kweli hakuniaibisha, alijidhihirisha na akaonyesha kwamba yeye pekee anaweza kutenda yale ambao wanadamu hawezi kudhania angeweza kuyatenda. Chakula kilipikwa, watu wakala, tukatafuta, nikatafuta kila kitu, nikafanya matanga single handedly. Sio kwamba mimi niko na mali, sina chochote, mimi ni mtafutaji, mimi ni mpambanaji, lakini Kristo aliweza kunifungulia njia kwa kile kidogo nilikuwa nacho. Kila niliyetafuta kumwomba kitu aliweza kunisaidia, na nikaweza kung'ang'ana na kupambana na safari ya mwisho ya ndugu yangu, nikamfikisha kikomo. Watu wa Mungu, marafiki wanaweza kudanganya, wako nao, watakuwa nao ni marafiki wa dhati, watasimama nao wakati sahihi unapohitaji usaidizi wao, wakawa wameondoka katika maisha yako. Usiwalazimishe. Rafiki wa kweli hawezi kukuacha ukiwa na shida. Rafiki wa kweli hawezi kuwa rafiki kwa misingi ya mtu mwingine, hawezi. Ila misingi ambayo urafiki wetu ulikuwa umejengwa ni misingi ya mtu fulani, watu fulani. Wakati wao walikuwa na shida, niliweza kuwafariji. Wakati wao walikuwa hisi uchungu, niliweza kuwapa advice ya kuwafanya wahisi kwamba wanapendwa na wako na wale ambao wanawajali. Ila wakati wangu ulipofika, ili swala likawa langu. Usidanganye mtu wa Mungu, hakuna anayekupenda.
Anayekupenda ni Kristo Yesu pekee, na anakuhitaji, anahitaji umwabudu yeye kwa kweli na roho. Hilo tu ndio lile jambo analo kuhitaji kutoka kwako. Sisemi kwamba mimi namjua Kristo kuliko wengine. Kunao hata wewe unayenitizama unamjua Kristo kuliko mimi. Lakini sote tunahitaji kumtafuta Kristo na kumfanya Kristo kuwa rafiki wa karibu kuliko wale marafiki tunaowategemea, wale wachungaji tunaowategemea, wale watu tunaowategemea. Mtu atakuahidi mbingu, atakupa jehanamu. Mtu atakuahidi kusimama na wewe, wakati wa kusimama na wewe ukifika hautamuona. Ila Mungu naye ameweka masikio yake wazi kusikia unasema nini, unamuomba vipi, ataweza kutendea. Nilijua fika kwamba ningeweza kulilia wale marafiki wangu kwamba niko na shida. Wangesema tulisema sijui nini, kitu gani kitamkuta, kipi kitamkuta. Wewe unafurahia jambo fulani likimkuta mtu ndio unafurahia, unasema vile sijui wewe uko na nguvu. Mungu pekee ndiye aliye na nguvu na funguo za wanadamu. Yeye mapenzi yake ndiye hutendeka. Mtu asije kudanganya kwamba anazo nguvu za kuregulate anything. It is only God's way. If anything happens, then it is God's will that it happens. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndiye hutendeka. Usije kudanganya kwamba mtu fulani ataweza kuinfluence kitu fulani kutendeka. Unadanganywa. Usidanganywe hapa Mungu. Tuamini katika Kristo, naye azidi kutupa nguvu tuweze kuyashinda majaribu mbele yetu. Changamoto huja, na changamoto hutufanya tuweze kusoma jambo. Changamoto hutufunza, hutuonyesha. Changamoto hudhihirisha watu jinsi na namna walivyo kwa ndani. Mtu atakudanganya kwa nje, kwa ndani hayuko karibu na wewe. Aliye karibu na wewe ni Kristo Yesu pekee. Mtafute huyo, umwamini huyo, umwabudu huyo kwa kweli na roho kutoka ndani ya moyo wako, naye kamwe hatakuacha. Jinsi na namna hakuniacha. Marafiki waliponiacha nikabaki peke yangu, nimekutwa na msiba. Kristo Yesu pekee hakuniacha, alisimama nami, na kila nilichofikiria kufanya niliweza kukifanya, na aliweka kibali na akasimama. Heri watu usiowajua kuliko watu unaowajua ambao watakuja kuchekelea na kupigia mifano mibaya. Tulisema, tuliona, nilisemako, niliwaza. Ulisemako, why can't you influence positive impacts? Why must it be negative impact? That is what I didn't want. And that's what we should not, we do not want. We want positive change. What positive change? If you see a problem, will you be part of the solving? Will you be part of solving that problem, or will you be part of kuchangia tena hiyo shida ikuwe kubwa? Hilo ndilo somo ambalo nimejifunza na nikajua kwamba wanadamu wasikudanganye. Kristo anakuita mtu wa Mungu. Mtizame yeye, badilisha maisha yako yaanze kuwa na mtizamo tofauti. Ukimtegemea Kristo ataweza kukupa njia. Hata pasipo na njia ataweza kuweka njia, patakuwepo njia. Kwa maana kama sio Kristo singeweza haya. Haya yaliyonikuta yalikuwa makubwa, lakini Kristo amenidhihirisha kwamba yeye anakupa jaribu na anakupa nguvu tena ya kusimama na kushinda hilo jaribu. Watu wa Mungu, tuzidi kuamini katika Kristo. Siku za mwisho zimefika.
Usitegemee rafiki, usitegemee baba yako, usitegemee mama yako, usitegemee godfather wako, usitegemee mchungaji wako, usitegemee ndugu wala dada. Mtegemee Kristo Yesu pekee, naye atajidhihirisha katika maisha yako jinsi alivyojidhihirisha katika maisha yangu, jinsi alivyojidhihirisha katika shida niliyokuwa nayo, kwamba vyakula vimekuwa kidogo, vilikuwa kidogo, lakini hivi vyakula viliweza kulisha watu wote mpaka watu wakavibeba wakaenda nao, na watu wakasifu wakasema vyakula vimekuwa vingi, hakuna mtu amewahi lisha watu kwa matanga hivyo. Nikashangaa, nilikuwa na vyakula vingi, nitoe wapi? Sina marafiki, wametoweka. Wale walikuwa wanajiita marafiki wangu wakuu walivyojitenga na mimi, nikawaachilia na roho safi. Shida ipo tena, niwatafute, nianze kuwatafuta, niko na shida. It doesn't make sense. Wacha tuamini katika Kristo na tuache hypocrisy. Hypocrisy is a bad disease. If you say you are a Christian na hauna upendo, wewe sio Mkristo, achana na Ukristo, hujaokoka. Tuanze kuwa na upendo kwanza kutoka moyoni, ndiposa tuseme sisi ni Wakristo. Ukristo is way too far from just saying I'm a Christian to love, upendo. Ukiwa na upendo utasaidia wenzako. Ukiwa na upendo hautawazia mabaya. Ukiwa na upendo you will not judge others. You will not call them by names. Nikiwa na shida nikija kwako, don't address me using my problem. Mtu wa mtoto fulani mgonjwa. Hakuna yeyote duniani ambaye alitamani kuwa na mtoto mgonjwa. Hakuna. Kila mtu anatamani maisha mazuri. Kila mtu anatamani mazuri yaje kwake. Funga mlango wewe. Kila mtu anatamani mazuri yaje kwake. Ila atendaye yote ni Baba Mungu. Ili tunaposhinda majaribu, ili tunaposhinda na kupita katika shida fulani, sifa na utukufu zimrudie yeye. Wala kusiwepo na mtu ambaye atasema umefanya nini ndiposa hiki kikakukuta. Mabaya yanaweza kukuta yeyote, huwa hauiti mabaya. Kama mwanadamu mwingine unatamani mazuri yaje kwako, ila mabaya yakikukuta ni sehemu ambayo Mungu ambaye ameandaa kwa ajili ya wewe kusoma na kuwa na uelewa. Wengi watakusema, wengi watakujaji, lakini Mungu hawezi kukujaji. God will never judge you. He just gives you, lets a temptation come to you. He gives you the strength and the ability to win that temptation. Lakini wanadamu tuko na hulka ya kusema wenzetu. Tunawasema vile sisi tunajua. Wewe unajua yako yatakuja magani, yatakuja yapi? Badala ya kushinda tukisema wenzetu na kuwazungumza wenzetu katika mahekalu, tuhubiri injili ya Kristo. Wacha tukafunza watu jinsi ya kuamini na kuabudu Kristo kwa kweli na roho, pasipo na udanganyifu. Kwa maana bila upendo ni kazi bure. Bila upendo ni kelele tupu, debe tupu. Watu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu. Hakika Kristo wetu ni mwaminifu. Kristo aketie juu mbinguni kuume kwa Baba, na Yawe aketie juu mbinguni duniani miguuni pake, na Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, yaani Mungu kwa utatu wake ni mwaminifu kwetu. Hakika ni Baba wa wanyonge. Tuamini katika yeye, tumsifu yeye, tumwabudu yeye, naye atazidi kututendea, atazidi kutusaidia. Kwa maana dunia ni kigeugeu. Tuliowadhania kuwa marafiki wametoweka. Tuliowadhania kuwa viongozi wa kutupa mwelekeo, badala ya kutupa mwelekeo wanang'ang'ana na kupambana na vitu vya dunia. Wanawaza mali, sijui mashamba, maplots, manini. Hakuna mtu aliye na haja na mwingine.
Unadanganya mtu wa Mungu. Tuamini katika Kristo, kwa maana yeye anajua ni kipi tunakihitaji kwa wakati upi, kwa saa ipi. Mubarikiwe watu wa Mungu. Shalom.